Bonjour. Wilonja Didier, président fondateur de WIFFFA, passionné de l'élevage, de l'agriculture, et puis en plus, je suis là pour motiver la jeunesse de diaspora. Yani niko pale kwa kwenda kumotiver jeunesse yetu kuna mu diaspora. Kama bataweza kupeleka développement kunyumba, kama bataweza kwenda kuinvestir kunyumba, surtout kwa terrain. Parce que je sais que kila jeune iko na rêve yake, kila jeune iko na dream yake mu maisha, na kwa kusema eti useme kuinvestir kunyumba mu 20 ans, mu 15 itakayo kuja mbele, mu 10 itakayo kuja mbele, cha kwanza kujiapproprier terrain. Na hii wakati hivi ni opportunité ya wewe kutaka na nunua terrain kabla haujaanza projet yako. Video yangu ya leo niko naenda kusemea juu ya élections zenye zitakuwa kwetu, parce que hatuwezi kufanya maendeleo kama tuna ba leader wa mzuri, hatuwezi kufanya maendeleo kama tuna politique nzuri. Na sie batu wenye tuko na vision ya kunyumba, rêve ya kunyumba, wenye tuko na ona gisi miaka itakayokuja, gisi nyumba itakuwa ni Eldorado. Unaona, tuko pale tuzidi kuwa na motiver bandugu yangu, surtout communauté yangu, territoire yetu ya Fizi wala territoire jirani yetu, territoire yetu ya Uvira, parce que quand on dit Fizi, on dit Uvira. Hakuna développement inaweza kufanyika kama hakuna uongozi mzuri mu territoire ya Uvira wala mu territoire ya Fizi, parce que territoire hizi mbili ziko na grâce ya kuwa karibu na Lac Tanganyika, ya kupakana na Burundi, ya kupakana na Tanzania, ya kupakana na Zambia. Pays zenyewe ziko natuonesha au moins ka lumière kama maendeleo. Élection inafika kweli, kuvoter ni droit, na kuvoter ni droit, kuvoter ni choix ya mtu, mais kuvoter haiko obligation. Mais population mwe peke ndio muko pale benye mutaenda kuvoter ba leader ba mzuri. Kweli mlishakuwa na expérience ya presque 4 élections, 4 élections muko na voter ba député, kinini balibafanyia? Na mwe peke ndio muko complice ya maproblème yenu mwe wenyewe. Kweli tutakuwa nasema, lakini mwe peke mjionee huruma. Député kila siku narudilia na sitachoka kusema, na niko naweka que ce soit en défi, quel que soit nani akuwe kunicontredire vyenye niko nasema. Député akwaji na jenga masomo, député akwaji na pana manguo, député akuletaki maendeleo. Rôle ya député ni pale kwenda kuvoter loi, kuvoter budget na kucontrôler gisi gouvernement inatumika. Député, cela veut dire parlementaire, yani yeye ni parlementaire wa kuparler, wa verbe parler, anaenda kukusemea nafasi yako. Ni kama vile hata mkiingereza wanasemaga ni speaker is going to speak at your place. Ulimvote, tulimvote aende kusema nafasi yetu, parce que se wote watu ya mterritoire ya Fizi wala watoto wote wabeba, tutaenda kule Kinshasa twende kusema, na ndio maana pale tutaenda kutafuta député wa confiance mwenye ataenda kutusemea. Lakini ukishasikia député anakuwa anajenga masomo, député anakuwa na député anawaambia mimi nitawaletea magari, député anawaambia nitawafanyia maduka, député anawaambia nitawaletea projet hivi. Ah, député yuko pale yeye acréer lobby, aende kuwatafutia watu watawaletea maendeleo. Député yuko pale yeye aende kuvoter loi, député aende pale kukumbusha gouvernement, eh bwana, kwetu hakuko courant, kwetu hakuko barabara, kwetu koma muvile kama vile vile ya Baraka muko prison munane. Ndio kazi ya député. Ni juu ya nini? Unaweza kukuta kila institution iko na prison. Eh bwana, juu ya nini douane iko cher kwetu? Juu ya nini ba officier wa autorité ya gouvernement bako na maltraiter batu, bako na tumikisha? Juu ya nini kwetu maushuru iko mingi, tax? Ndio kazi ya député. Lakini ukishaona député anakuwa anabaletea mashapo, député anakuwa anabaletea vilinda vya mawali, député anawaambia tawakopa franga, député anawaambia bwana nitawaletea hivi, ile iko kazi ya député, ile ni manipulation. Na sisi ba population juu ya kupenda vya bure, mama yangu uko nanisikia huko mu territoire yetu ya Fizi, dada yangu uko nanisikia, grand frère, petit frère, baba yangu, babu yangu, juu ya kupenda vya bure, juu ya chapeau, juu ya t-shirt, juu ya chupa ya pombe, peut-être chupa ya bière, juu ya $10 uende kuétaler, uende kunani kuhypothéquer maisha yako tena pendant 5. Mchague député kwanza epenyeko mjanja suppléant wake tu mwenye atamweka wa chini yake, alichukua mtoto wa mama yake, ndugu yake, wala mtoto wake wala bibi yake, unaenda kupatia Maisha ya kupokea $21,000, $21,000 kwa kazi niko nafanya député aziko franga mingi, lakini yebo kazi yabo kule yebo ni macorruption, kwenda kuvoter moja loi juu ya intérêt za baba watu, kwenda kutetea ba ministre benye bako naiba pesa zenu mweye ba population benye mko nashinda musoko, mnauzisha sombe, mnashinda mnauzisha lenga lenga. Kumbe video yangu niko kwenda kusemea population muko à la base ya kujiletea magumu mwe wenyewe. Baadaye mtaanza seme, oh serikali, oh serikali inaoza, serikali inaoza. Kumbe mwe peke ndio mlienda kuchagua viongozi wenyewe wafai. Juu unasikia kiongozi hivi, kiongozi mwenyewe unaenda kumchagua anakuya miaka 5 aku yake kuwatembelea mavacances, anaenda Dubai, anaenda Turkey, anaenda Canada, anaenda Tanzania, anaenda Afrique du Sud. Wakati ya vacances hakuna eti bana kutembelea population yake aje kuulize bana problème ya Mutambala iko aje, problème ya barabara iko aje, problème ya courant iko aje, problème ya maendeleo kwa maprison ziko mingi. Unasikia? Kumbe tufanye attention, mjue watu wenyewe watawapatia confiance. Msione kwa sababu député analeta fondation, analeta intérêt zake, yeye anatafuta pesa, kama tena aje kupana pesa kopa pesa kubenki, ajue kisa atakuwa kuwadanganya. Baadaye akishachaguliwa, baadaye député kufanyia kitu. Député hawezi kuleta maendeleo na député hawezi kuwa na panapana pesa. Député ni wa kucréer, wa kuambia gouvernement, eh bwana, tutafute société iende kwetu, tutafute compagnie fulani iende kwetu, tumotive agriculture, tumotive pêche, tumotive élevage. Ndiyo kazi ya député. Député iko pale kupana manguo juu ya tricot tu, uende kumchezea député, mpatie maisha juu ya kikwembe, juu ya t-shirt. Kumbe ndio alerte yangu, batoto ya Bubembe, batoto ya vile ya Baraka, batoto ya Mboko, mushaga danganyiwa sana. Mupatie mtu mwenye mnamjua confiance, msimdharau juu ni mtu mnamjua Muvira, ni mtu mnamjua Mubaraka. Mupatie chance, mupatie chance, msidanganishiwe yeye juu kwa sababu yuko na hivi, yuko na hivi. Hapana. Kuongoza hailombi eti kuwa tajiri wala kuwa maskini. Kuongoza inalomba ule mtu mwenye iko na passion ya kuongoza, mwenye iko na huruma wa kunyumba, mwenye hata iba franga zenu, mwenye hata watetea, mwenye hata apuye Baraka mkwe prison mingi, mwenye atakuza mwenye atakuja kupokea, mwenye atakuja kutetea diaspora. Surtout sisi wenye tuko mu diaspora tunahangaishiwa sana na mabureau tofauti tofauti, na sisi tuko pale tuko naleta maendeleo. Mabureau iko natuhangaisha sana, na sisi tuko natafuta député mwenye atamaliza hiyo vitu pour que tupeleke maendeleo kunyumba, parce que avec diaspora batoto ya Kibembe, avec diaspora ya batoto mu territoire ya Fizi ina contribuer au moins 30% ya territoire yetu ya Fizi. Moi je sais na niko na mapreuves koma diaspora iko napeleka franga kwani kunyumba, lakini juu ya nini mabureau yenye iko natiliwa pale, hatujui kama ni kuonea diaspora bwivu wala ni mauvaise volonté yao. Haiko kila siku tu tuko na laumu gouvernement, tunalaumu gouvernement parce que na sisi wenyewe hatuko naenda kuchagua viongozi wa kufaa. Cette fois-ci, mtoto wa Kibembe, fungula macho, tazama mwenye utapatia kura yako, na kama una confiance na moya mtu, ikala yako, ikala yako tu, usiendi tu kwenda kuvoter juu walikupatia kikwembe, usiendi kwenda kuvoter juu walikupatia t-shirt, usiendi kwenda kuvoter juu walikupatia chapeau, usiendi kwenda kuvoter juu walikupatia $5, $10. Or unajiingiza wewe peke en danger. Uko na watoto, watoto wanatakiwa wasome mazingira mazuri. Una bwana, uko na maidées, kuna viwanda vinatakiwa vikue, viwanda vitakuya juu hakuna kura, viwanda vitakuya hakuna barabara. Kumbe ni wakati sasa mchague viongozi wanaofaa. Kama ni kudanganyiwa, mshakadanganyiwa sana. Hapana député kuambia kupatia franga za mkopo, haiko kazi ya député. Oh, mkinichagula nitabaletea masomo, haiko kazi ya député. Ajengagi masomo, député ajengagi hospitali. Kweli ataweza kujenga, ana contribuer kwa maendeleo ya kumanipuler batu. Député hawezi kujenga, ataweza kujenga, hawezi kujenga, haiko kazi yake, ile ni kazi ya gouvernement. Unasikia? Député kwa na kopeshana franga. Kumbe mkuwe ange cette fois-ci. Hii ni élection tano, ni élection karibu tano, élection ya ine. Kumbe tusiendelee kufanya maerreurs ingine juu ya nyingine. Cela veut dire mkienda kufanya maerreurs, cela veut dire sisi population na sisi tuko complice ya matatizo yetu. Kumbe tusikui na lialia. Kumbe mfanye attention. Mufanye attention, mufanye attention, msikui manipulés. Surtout niko naenda kusema batoto ya Baraka. Baraka ni métropole. Baraka.
Haiko eti ni ville ya bashi fulani, haiko eti ni ville ya groupement fulani, haiko ni ville ya collectivité fulani. Musikui manipulés na loshi, muchague kiongozi anaofaa, mchague kiongozi anaofaa, mchague kiongozi mwenye atatetea Babembe ku parlement, mchague kiongozi mwenye ataenda kujiimposer juu ya Banyarwanda, mchague kiongozi mwenye ataenda kujiimposer juu ya bageni. Ndio viongozi wenye mtaenda kutetea. Msiende kuchagua kiongozi mwenye iko na boga ya kusema juu ya Banyarwanda. Anajua akisema juu ya Banyarwanda peut-être atafukuziwa kukazi. Akisema juu ya Banyarwanda atanyimwa visa ya kuya Canada. Akisema juu ya Banyarwanda atanyimwa visa ya kwenda États-Unis. Ndio ba député wenye mtachagula. Mwende kuchagula député mwenye iko na sang-froid ya kusema. Mwende kuchagua député mwenye ana complexe ya kusema. Mwende kuchagua député mwenye atatetea population. Mwende kuchagua député mwenye yeye atafokea ba autorité benye bako napandisha mabei ya ajabu ajabu na kukulana franga. Mwende kuchagua député mwenye atapunguza maprison mu Bubembe yetu, parce que prison ziko mingi, prison ziko mingi. Mwende kuniambia ville ya Baraka kama iko na 200,000 personnes, kukwe prison munane za kazi gani? Na tuko na ba député. Député akikuya anaenda kumupokea na mikono na kukatia viuno, na huku mnajua batu bako nafungwa benye banatia, benye banafungwa ni mamaskini, na muko na ba député, muko na ba député provincial na muko na ba député nationaux. Koma hiyo vyote vitu, est-ce que niko nauliza société civile, droit de l'homme, jeunesse, haiko ma question yenye mtaweza kuposer ba candidat benye mko nataka mupeleke cette fois-ci Kinshasa? Ndio ma question ya kuposer. Okay, ndio video yangu ya leo. Hatutachoka kusema kuhusu ma élection parce que cette fois-ci haiko wakati tena ya kufanya maerreur, na tukifanya maerreur hakuna kwenye tutalilia, hakuna kwenye tutalilia juu tunakuaga na sahau haraka, si population tunakuaga na sahau haraka. Juu ya kirinda cha wali tu unaenda kuvoter mutu, juu ya nguo ya 10,000 francs wala nguo ya 5 dolari unaenda kuhypothéquer maisha yako. Hapana. Samahani sana, video yangu siku ya mrefu, nitaweza kupenda bwana usubscribe video zangu pour que ukuwe unafuata mahabari ya kwetu Baraka, mahabari ya kwetu mu zone ya Fizi, mahabari ya Mboko, maendeleo. Tuko pale tunasemea juu ya agriculture, parce que ce qui excelle agriculture na élevage ndio kitu kenye kitaweza kucréer makazi haraka haraka na kuéviter ba jeunes yetu ya Kibembe kwenda natafuta maisha Mabukavu, ma Dar es Salaam, ma Nairobi, ma Kinshasa, ma Afrique du Sud. Okay, merci.